Kwenye YouTube channel ya Kaskazinimix. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali zitakazokuwa zikikujia kila siku kutoka katika channel yetu ya YouTube. Jarida maarufu la kimuziki la Marekani limewataja wasanii 15 wa mfano wa kuigwa kwa kuweza kutengeneza kazi nzuri zilizotazamwa sana duniani. Matokeo yake, jarida hilo limeweza kuchambua vizuri na kuweka wazi wasanii hao ambao wameweza kuteka watazamaji wangapi kwa miaka na jinsi gani wasanii wengine chipukizi wajue jinsi watakavyojifunza kupitia makala hiyo. Jarida hilo limewataja Diamond Platnumz, Burna Boy, Davido, Fally Ipupa pamoja na Wizkid kuwa ni mfano wa kuigwa na wasanii mbalimbali wakiwemo wasanii kutoka nchi za magharibi. Jarida hilo si lingine ila ni Billboard. Billboard ni moja ya jarida au magazine iliyoko Marekani iliyoanzishwa toka mwaka 1894 ambayo huandika habari, husambaza video, nyimbo na matukio mbalimbali makubwa. Ni moja kati ya media inayoaminika baada ya kufanya kazi kwa miaka 126 tangu ilipoanzishwa. Jarida hilo liliwataja wasanii mbalimbali wanaofanya vizuri Afrika, ikiwa orodha hiyo inaongozwa na Diamond Platnumz, Burna Boy pamoja na Davido. Wengi humuita Simba na ndivyo alivyo, si mwingine ila ni Diamond Platnumz, msanii wa Bongo Flava anayefanya vizuri Tanzania. Ametajwa kuwa mfano wa kuigwa kwa namna anavyotangaza kazi zake katika mitandao ya kijamii pamoja na katika channel yake ya YouTube. YouTube Music Trends Manager Kevin Menan alisikika akisema wasanii wa magharibi wanaweza kujifunza kutoka kwa kile wasanii wa Kiafrika wanafanya, hasa wale ambao wamevuka kimataifa. Menan aliguswa sana na mbinu ya ubunifu ambayo msanii wa Bongo Flava wa Tanzania Diamond Platnumz anaitumia. Pamoja anachukua kituo chake cha YouTube sehemu moja tu ya mkakati wa ujasiriamali. Katika chaneli yake ya YouTube, Diamond Platnumz ana subscribers milioni 3.6 na viewers zaidi ya milioni 980. Lakini cha kushangaza, asilimia 80 ya viewers hao ni kutoka nje ya Tanzania. Kwa kipindi cha mwaka mmoja, yani kutoka Mei 1, 2019 hadi kufika Mei 1, 2020, takwimu inaonyesha kuwa Diamond Platnumz amekuwa na watazamaji wengi sana kutoka Kenya, ikifuatiwa na Tanzania na kisha Marekani. Kevin Menan, meneja wa YouTube Music Trends, amesema kati ya kitu kinachomshangaza zaidi ni namna ambavyo Diamond Platnumz hujitangaza baada ya kuachia nyimbo mpya. Burna Boy pamoja na Davido kutoka Nigeria pia walitajwa katika orodha hii ya wasanii wanaofanya vizuri na kuwa na watazamaji wengi. Asilimia 95 ya viewers wa video zao hutoka nje ya Nigeria. Kwa upande wa Burna Boy, watazamaji wengi ni kutoka United States, France pamoja na United Kingdom, huku Davido watazamaji wengi wakiwa wanatoka United States, United Kingdom pamoja na France. Wasanii wengine waliotajwa katika listi hii ni pamoja na Fally Ipupa, Wizkid, Innoss'B, Tekno Miles, Mr. Eazi, Harmonize, Rayvanny, Flavour, Sinach, Eddie Kenzo, Yemi Alade pamoja na Joy Boy. Hebu niambie wewe, unahisi kwa nini wasanii wengi walioingia kwenye chati hizi ni kutoka Nigeria? Unaweza ukaniandikia hapo chini kwenye comment.